Movich Movenga, mambo mazuri, umependeza mwanangu.
Niambie kaka. Shwari. Asante ndugu yangu.
Bwana, dirisha la usajili liko wazi. Tumeona katikati hapa nyie msajili Nickson Kibabage, lakini wenzenu tayari wamemuingiza Onana.
Yes.
Vita imekuwa kubwa hivi, Azam tayari nyota wanne wameingia kwenye kikosi chao. Ni kama vita imekuwa kubwa sana. Watu wakiona kama Yanga yale mataji waliochukua msimu uliopita inaweza yakaondoka kaenda kwa wengine.
Kuondoka so kweli, kwa sababu Yanga wanachokifanya mpaka sasa hivi, watu waliopewa thank you ni watu ambao mara hawapati nafasi ya mara kwa mara. Tunategemea tuone kwamba labda kuna wachezaji ambao ni key player wataondoka na namna ambavyo pengo lake litakuja kuzibwa. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama hawa timu nyingine ambazo zinaendelea kusajili zinaenda kufanya kitu ambacho kinaenda kuchukua makombe kwa Yanga. Bado sana, ni mapema sana. Ngoja tuendelee kuona usajili tutakazofanya, lakini tuwaone na mabingwa wa mara nyingi, mabingwa mara 29 wa nchi, nini ambacho wanaenda kukifanya. Kibabage ni mchezaji mzuri sana, moja kati ya fullback ambao wamecheza vizuri sana, na siku zote watu wabishi ni watu wafupi. Yes, tumeona Dickson Job beki bora wa ligi, tunamwona Kibwana namna ambavyo anapambana, tumemwona Msheli golikipa ambaye ni mzuri, bahati mbaya amepata majeraha lakini yuko vizuri sana, anakuja kuongezewa na Kibabage. Kwa hiyo ushindani utakuwa ni mkubwa sana, lakini ni fahari kwa nchi yetu kuona wazao wanaendelea kupata nafasi, wanaendelea kusajiliwa na wasajili tu kama zamani kwamba unamchukua mzawa huku unakuja hapa alafu anakaa msimu mmoja anaondoka. Wazawa wengi wanakuja pale na wanapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika. Sasa maswali hapo, tuangalie kimataifa. Ni mashine gani ambazo klabu ya Yanga watazishusha afu tupime na wengine. Azam mwenyewe tupime kwa sababu Azam wamekimbilia Senegal sasa hivi.
Kwa nini mnataka kupima na wengine?
Mwaka jana sio wa Zimbabwe, mwaka uliopita Zambia, sio wapi. Kwa safari wameenda Senegal, wameshusha watu. Kwa hiyo tunataka tuangalie na sisi Yanga. Kwa hiyo usajili mpaka sasa hivi nimeona ni mzuri kwangu mimi, nisifiche na nisiwe mnafiki, nimeona usajili timu ambazo zimefanya usajili vizuri, hususan Azam kwa maboresho ambayo ameyafanya. Faisal Salum ubora wake unafahamika. Yaani sio mchezaji ambaye labda katoka nje huko kwamba tuje tumpime kama sawa dogo, hapana. Mchezaji ambaye anajua nini ambacho cha kufanya. Kakaa nje miezi mingi, lakini kwenye bonanza lake Zanzibar una enjoy football, philosophy namna ambavyo anafanya. Kwa hiyo kwangu mimi Azam ndio timu ambayo inaenda kuleta ushindani kwenye ligi. Itaenda kumsumbua sana Yanga. Ila sasa pumzi wanakuwaga hawana. Si kwa nini wanaanzaga tu vizuri afu ikishafika katikati
Sasa kwa nini useme tunaenda kumsumbua sana Yanga wakati hapo katikati pia kuna Simba pia vile vile?
Yes, nimeona kwa namna ambavyo wameifanya kwa Yanga kwamba kwa nini wanaenda kuisumbua. Unajua Azam wana viungo wengi sana. Wana namba 6 wana Ndala yuko vizuri. Namba 8 kuna huyu jamaa anaitwa Akamiko, the expensive midfield in the work, sijui at the work wenyewe wanamuita huko. Lakini kuna Failasufi namba 10. Lakini wameongeza kuna midfield nyingine Isla, sijui kuna ile Isla Jibril Sila, yes. Sila ni mzuri ukiangalia tu clip zake na mchezaji. Wamesajili kuna Senegal nao wamekuja, ukiangalia clip japokuwa YouTube hamna kitu kibaya. Unaona kabisa ni namna gani ambavyo YouTube hamna kitu kibaya. Hata mimi ukiingia YouTube ukimtafuta Movich na vitu vyangu kipindi hicho nacheza ndondo hapo Mabibo, unaviona unasema bwana huyu mchezaji wa wapi? Kwa hiyo YouTube hawekagi vitu vibaya siku zote, wanawekaga vitu vizuri. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wazuri. Sasa namna ambavyo mwalimu anayokuja wa kuwatengeneza, lakini kosa la Azam walilofanya ni kutoa lile benchi la ufundi ambalo lilikuwepo, Ongala pamoja na Gray Morris. Kiukweli itawasumbua sana kwa sababu kila mwaka unaanza upya. Unajua sisi Yanga msimu huu haukuwa mgumu sana kwa sababu Nabi alikuwa anajua nini ambacho amekifanya.
Miaka mitatu nyuma, miwili nyuma alikuwa.
Yes. Miwili nyuma alikuwepo, anajua kwamba nitaanzia wapi, nitaanzia wapi. Unapoleta makocha wa kigeni kila siku, huwezi kupiga hatua. Na ndio maana ndugu zetu Makolo wanaishaga robo kila siku, sababu wanaishia robo, kocha ambaye kafika pale analeta tathmini kwamba ili twende nusu tufanye 1 2 3, unakuta anafukuzwa. Wakina Kishingo hao, sijui wakina nani wanaenda, yes, wanaenda huko wanafanya vizuri, wanafika hadi finali, lakini kwetu tunaona hawafai. Kwa hiyo Azam nao wanakuja kuanza upya. Makocha ambao wamewachukua. Lakini mbaya hivyo, Azam unajua mwaka jana ilifika hatua ilikuwa mbaya. Ongala na Gray wanapewa timu katikati ya msimu, wanafanya vizuri mpaka Azam ikienda kucheza na Simba au na Yanga mnajipanga kweli kweli. Haikuwa ile. Azam ilikuwa ikicheza na Simba tunajua ni tawi B, lakini msimu ulioisha Azam kamfunga Simba popote pale, iwe kwa Kwani, sijui twende Mtwara, sijui twende Mwanza, kwa anamfunga. Lakini hii kazi zote Alikuwa nyuma ni Ongala na Grey Morris. Wanajua kuzicheza hizi dabi, wanaelewa namna ambavyo kucheza na hizi timu. Leo hii unawafukuza, wamefanya kazi nzuri. Sijui Azam wanatafuta kitu gani, lakini anyway,
Pengine wanatamani yani kile kilichopatikana msimu uliopita basi wapate cha ziada, cha mbele, cha juu zaidi.
sasa unapataje cha mbele wakati kila siku unaanza upya? Na msimu nikwambia ukiisha utasikia mwakani thank you benchi la ufundi, tunachukua benchi la ufundi kutoka Serbia.
Hawa Azam.
Azam si ndio kila mwaka. Sasa huwezi kupiga hatua, lakini anyway wana mambo mengi, wanauza ice cream na nini, kwa hiyo tusinanino sana. Tuje katika Simba na Yanga. Simba wana deni kubwa kwa mashabiki wao, hususan kwa msimu mbovu waliokuwepo nao. Hakuna msimu mbovu kama msimu huu kwa klabu ya Simba. Hawajapata chochote. Wewe niambie Simba wamepata kitu gani? Hakuna chochote ambacho wameweza, yes, ambacho wamekipata zaidi ya robo finali.
Robo finali.
Sasa robo finali kila mtu kashafika robo finali. Yaani kwa mshabiki wa Simba mwenye akili huwezi kumwambia mwaka huu tumeisha robo finali. Miaka hiyo akina Miquissone washafika robo finali, washaizoea. At least wangefika nusu finali tungesema wao ni achievement ambayo ni kubwa sana. Alafu kwa sababu wanaitwa maduduka, wanachukuana wanapeleka Uturuki. Hivi wewe unampeleka Uturuki mtu kama Medeli kafanya kitu gani katika Simba?
Bwana hela bwana si ipo.
Sasa hiyo hela kwa nini usisajili wachezaji?
Vijana wana hela. Si wanasajili, umeona Onana ameingia.
Kwanza wachezaji gani kakao? Wewe una hela, mrudishe Miquissone.
Bwana wewe kwanza wale wamekuchukulia ni mchezaji airport.
Ngoja kwanza Miquissone, ngoja basi. Na nani? Nani? Yanga anaenda kumsajili mchezaji.
Ngoma amechukuliwa airport, mchezaji anatua.
Mchezaji ana miguu mitatu. Miguu yake na gongo. Si ruti shamba, ruti gereji.
Anatembelea gongo.
Si Fabius Ngoma kaka vipi bwana? Fabius Ngoma msimu uliopita unaambiwa anacheza mechi 3, 6 yuko jukwani. Sisi tumeondoka hivyo. Na ukitaka kujua kuna kipindi fulani ipo katika mambo yangu ya uchambuzi nilizungumza mtu kama Morrison sio mtu wa kuendelea kubaki Yanga kwa namna ambavyo timu yetu inahitajika kupata wachezaji ambao katika mechi zote wanahitaji kutoa jasho lao. Hatuwezi kuwa na mchezaji ambaye anacheza mechi 10, katika mechi 10 mechi 8 anaanzia sabu 2 ndo anaanza. Ni matumizi mabaya ya rasilimali. Tunahitaji wachezaji ambao mechi ya kwanza katika mechi za 68 atacheza zote, aidha anaumwa kweli majeruhi au ana kadi ya njano. Tumeondoka, tumemtoa nani Morrison. Wao wanamleta mchezaji kama huyo nani Onana, nani yule wanasema Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Ni yale yale, atacheza leo, kesho kutwa na game nzuri ya kumhitaji hayupo. Kwa nini? Majeruhi. Kwanza umri, hawezi kwenda na wakati, japokuwa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tutoke huko. Mimi naamini kutumia nguvu kubwa kwenda Uturuki, hizo hela ungezichukua mrudishe Miquissone. Bei gani Miquissone? Mshahara unashindwa kumlipa milioni 40.
Sasa inategemea na kule, kwa sababu yule nani mwajiriwa wa sehemu nyingine, labda pengine,
Kule hawamtaki, watu washazungumza alhal kwamba bwana anayemtaka huyu walete dau mezani, tunaendelea kufanya naye. Tunahangaika tu, tunaingia kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda kulia, tunadanganya mashabiki.
lakini muda si upo, anaweza akamrudisha bwana.
Sasa ndo wawe serious. Mimi nataka nione usajili serious wa Simba kwa namna ambavyo wanaenda kuvifanya. Lakini la sivyo tushasema Yanga tuna miaka 10. Huu mwaka wa pili tunadai miaka 8 kwa sababu mashine ambazo zinakuja utaona sisi tunasajili makapteni.
Wanasema nyie mzigo hamna, ndio maana mnaamua kuishia tu hapo mnaendelea.
No, sio kama mzigo hatuna. Mwaka jana sisi tumeishia wapi? Tumeenda wapi sisi?
Mlienda Morocco safari kamili mkarudia vipi?
Yes, tukaa Avic. Tuna enjoy Avic, tumepata mwaliko tunaenda Malawi, tunarudi. Hao ambao walienda mwaka jana wameenda Ulaya. Umerudi na nini?
Hamna kitu. Hamna kitu.
Sasa ndio maana naambiaje? Ukiona mwanao unamsomesha shule za gharama na anakuletea sifuri, ya nini kuendelea kuharibu?
Rudishe chini.
Mfungulie hata biashara, afanye, mpe jezi za Simba ambazo ni za bei nafuu 3000 3000, mfungulie balo lake au afanye biashara yake 3000.
Za Simba shilingi ngapi? Bwana mimi nimeambiwa safari 40,000.
Sasa ona sasa walivyokuwa maduduka. Sisi tumesema bei ya jumla 32,000 na wenyewe wamekuja 32,000. Umeona? Sisi tukasema kuna kitu gani ambacho tumekitoa kwenye jezi? Tulitangaza kwamba jezi zetu tunazitoa. Unaona kama wanatuiga yani.
Yaani kwa kwamba
Kuna vitu fulani ambavyo vimetokea hapa katikati, Yanga akitangaza hili na yeye atangaza. Tumekuja katika bajeti ya timu. Sisi tumetoa bajeti yetu bilioni ngapi?
milioni 20.
Bilioni 20. Wenyewe wamesema bilioni ngapi?
23.
Timu imeuzwa kwa bilioni ngapi? 20.
Bilioni 20.
Kwa hiyo ina maana bajeti ya msimu kwa mwekezaji ndio hiyo sasa, ndio kuuza.
Imeuzwa uwekezaji hisa.
Kwani sasa unaziuza bilioni ngapi? 20. Huku unakuja kuweka sijui 23. Ina maana msimu wako mmoja thamani yako ni kubwa kuliko thamani ambayo umempa mwekezaji. Hivyo inakuingia akilini kaka?
But
Okay. Bilioni 23, unaenda kuweka bajeti ya bilioni 23 kwa nani? Unaenda kumsajili nani? Ngoma, mchezaji ambaye kavunja kule mkataba, Timu yake tayari imepeleka malalamiko FIFA.
Kuna wachezaji wanapambana na timu za Ulaya huko. Huoni unaona watu wanakuambia
Nakwambiaje? Wewe umevunja una bilioni 23. Unaenda kumchukua mchezaji ambaye anatembelea magongo, ana mkataba wake umemalizika, umevunja, yani eleweki. Maana klabu anakuambia huyu ni mchezaji wetu.
Kwanza tumeona klabu tena wametoa statement kwamba wanastaki mchezaji.
Ndo hicho, ndo maana nakwambiaje? Yani mshukuru Mungu wewe ni mshabiki wa Yanga. Mshukuru sana Mungu kwa mshabiki yani kwa mimi na mtu na msikilizaji wa Ayoma TV hapa.
Nani sasa wewe?
Mshukuru Mungu wewe ni mshabiki wa Yanga. Sisi tumeondoka huko, na ndio maana umeona rais wetu Engineer Hersi anaalikwa katika sehemu tofauti tofauti. Mwezi wa 8 anaenda Ghana huko, Accra huko, kuzungumza na watu wa dunia. Kaongea South Africa, unazungumza na watu wa mpira, hamna ujanja janja. Huwezi kuweka bilioni 23 uenda kumsajili Ngoma bure.
Hebu niweke top 5 yako ya msimu ujao.
Yanga nafasi ya kwanza.
Bingwa.
Yes, tena anatangaza chini ya kwa hawa kina Ngoma wachezaji wa Magongo, anatangaza si chini ya mechi 10. Wa pili namweka Azam, anaenda kufanya vizuri. Wa tatu namweka Namungo kwa sababu nimeona Namungo namna ambavyo anaenda kuvifanya. Wa nne KMC wana mwalimu mzuri Julio, namna ambavyo anaenda kufanya. Wa tano namweka Simba na Ngoma wake.
Simba anashika nafasi?
Simba nafasi ya tano na Ngoma wake na Magongo.
Bwana, hii Mei mwakani.
Tutakuja kuulizana na hawafiki robo msimu huu. Wenyewe kufikia robo, hawafiki robo. Sasa bwana nashukuru umeona kocha mpira yule Mwargentina.
Ewa, shukrani sana.
Mpira umwagiki. Kwanza yule kocha akafundisha, yani unajua kipindi hicho kaanza kucheza cheza mpira sio kana watu. Anatokea familia kina Pele. Pele huyu wa duniani, huyu Pele ambaye tumemzika marehemu Pele.
Mbele.
Familia, yani akimwona Pele nafikiri anamuita si ni mtoto wa mjomba wake. Kwa mpwa wake.
Kwa
Mpira umejaa. Yani mimi nimemwangalia katika clip zake na nimemtafuta za ndani. Unaambiwa akifika pale Yanga unarushiwa mpira hivi. Pap. Si chini ya danadana 100 ndo una namba. Kwanza miliki mpira twende mbele. Sasa mpe Onyango hivyo.
tutazungumza msimu gani?
Bye, imeenda. Asante kaka.